Naam, nikukaribishe tena katika simulizi hii nzuri inayofahamika kwa jina la Maya. Hili ni penzi lililokolea utamu. Mwandishi ni Asha Siraj, nami msimulizi wako ni Mr. Raphael Tizi. Tuendelee nayo sehemu ya 18. Maya alizidi kupiga kelele na kuomba msaada baada ya kuona anazidiwa nguvu na Nurani, ila ni kama alikuwa anajichosha hivi akili yake. Upande wa pili kule kwa Shebi na Janeti walikuwa bado hospitalini wakingojea Bi Asma azinduke, na baada ya masaa 2 kupita, Bi Asma fahamu yake ikarejea na akarudi kwenye hali yake ya kawaida, japo mwili wake wote ulikuwa umechoka kana kwamba ametoka kubeba mizigo mizito sana. Haraka haraka Janeti pamoja na Shebi waliingia wodini kwa ajili ya kumwangalia Bi Asma baada ya kupewa taarifa na dokta kuwa amezinduka. Basi pasina kuchelewa walienda moja kwa moja mpaka sehemu alipokuwa amelazwa na kumkuta Bi Asma akiwa amejikalia zake tu, huku akilitaja jina la binti yake Maya mdomoni. Janeti alimsogelea na kumkumbatia huku akiwa anamtuliza walau asiendelee kulia, anaweza kujitafutia matatizo mengine. Bi Asma aliongea huku machozi yakiwa yanamtoka. Nashindwa kujizuia Janeti, kutokana na binti yangu. Siko naye karibu, yeye ndo kila kitu kwangu. Siwezi kuruhusu binti yangu apotee mazima. Nahitaji kunyanyuka hapa niondoke kwa ajili ya kumtafuta mwanangu Maya. Mama tulia basi, Maya ataonekana. Naahidi mimi na Shebi tutamtafuta mpaka Maya tumuone. Unahitaji kupumzika please mami. Bi Asma hakuwa anaelewa kabisa nini ambacho Janet alikiongea. Shebi naye alibaki kumtazama tu Bi Asma, akagundua kuwa anapitia maumivu mazito sana. Hata yeye pia aliyahisi maumivu hayo. Alimsogelea Bi Asma aliyekuwa analia tu huku akidai atolewe hospitali kwa ajili ya kumtafuta binti yake. Shebi aliongea huku akiwa amejaa maumivu makali nafsini mwake. Mama, usijali, naahidi nitamleta Maya kwako akiwa mzima kabisa. Niamini mama, ila niahidi kitu kimoja, kuwa mama, hautoweza kabisa kutoka hapo hospitalini ikiwa bado hali yako sio nzuri. Bila hivyo basi utafanya maisha ya Maya kuwa mabaya zaidi mama. Ila nakuahidi nitamleta Maya, nitamleta mikononi mwako akiwa salama, ila tu utakapotimiza ahadi yangu ya kuwa utatulia mpaka utakapokaa sawa. Basi Bi Asma aliamini kijana huyo anaweza kumleta binti yake. Wakati huo Maya alijaribu kumsukuma Nurani akijaribu kutaka kutoroka kutoka kwenye jengo hilo alilokuwemo. Ilikuwa limejaa ulinzi mkali nje ya geti, hivyo asingeweza kuchoropoka. Nurani alicheka tu baada ya kumwona Maya anaondoka akijaribu kujitetea kwa kitendo ambacho alitaka kumfanyia mfanyakazi wake huyo. Alizidi kucheka huku akimfuata kwa nyuma. Usijisumbue na kukimbia hapa, kamwe hautoweza. Yaani nikwambie tu hapa ndo umefika mama. Wakati huo akiwa amevaa boksa tupu ndani, Maya alikimbia, ila baada ya kufika mlangoni alitulia mwenyewe, maana hakuwa na ujanja baada ya kukuta mlango ukiwa umefungwa na ufunguo hauonekani. Nurani alicheka huku akizidi kumsogelea. Mimi si mjinga kama ulivyokuwa unafikiria wewe. Nimefanya haya yote kwa sababu nakupenda. Siwezi kuona mapenzi yako wewe na Shebi. Yaani mapenzi yako leo utamu namna hiyo, alafu mimi nikabaki kuugulia tu maumivu. Unadhani ni sawa? Unadhani ni sawa Maya? Nataka Shebi ambaye anajifanya mpenzi wako apitie maumivu niliyoyapitia mimi hapo awali. Maya alishikwa na hasira sana na kuamua kumpiga kofi Nurani kutokana na maneno yake machafu yasiyofaa. Nurani baada ya kupata kofi lile lililojaa uzito kutokana na mtoto wa kike kushindwa kuvumilia kutokana na hasira aliyokuwa nayo, alimvuta kwa nguvu akitaka kumfanya kinguvu.
Alivuta taulo lake na kumrusha kitandani na nguo yake ndani ikiwa imembana sana, hivyo kwa hasira ya kupigwa kibao alikuwa na ghadhabu kali sana. Maya alizidi kujitetea lakini hakuweza tena. Aliishiwa nguvu na kubaki akiwa anajionea kitendo kile kikifanyika. Maya alimchukia sana Nurani na kujionea ni mtu asiyefaa tena kwenye ulimwengu. Alitamani kumuua japo ilikuwa ni ngumu kwa upande wake, ila ndo hivyo, hakuwa na namna nyingine ya kufanya. Alitulia tu na kufanyiwa unyama ule na bosi wake aliyejifanya mwema kwake kwa kipindi chote cha nyuma. Naam, maskini wa Mungu Maya, leo hii yanamtokea hayo yaliyomtokea pasina msaada wowote. Unahisi ni nani atakayemsaidia Maya tena? Ni uamuzi gani ambao Maya atauchukua baada ya kutoka hapo? Nikwambie tu, hii ilikuwa ni sehemu ya 18. Tukutane sehemu ya 19, utajua ni nini ambacho kinaendelea hapo. Ulikuwa nami msimulizi wako Mr. Raphael Tizi. Kwa heri kwa sasa.